Janga la korona limesababisha wengi kupoteza ajira huku uhalifu ukiongezeka miongoni mwa vijana, hususan masuala ya unyakuzi. Hapa jijini Nairobi kuna vijana walioamua kwenda kinyume kabisa na dhana hiyo kwa kunadi uaminifu ili kupata kazi, na tumekutana na vijana hapa Nairobi ambao wameanzisha kazi ya kuhifadhi ama kuwasaidia wapita njia na kuwahifadhia mizigo yao kama vile mikoba, vibeti, mitambo na vitu vingine vya thamani.
Safari za kuingia katikati mwa jiji la Nairobi zina changamoto tele, hususan msongamano wa watu na magari. Ndio maana usalama wa mtu na mali yake ni nguzo muhimu kuzuia hasa wanyakuzi na vibaka. Nyakati hizi za kupambana na janga la korona, waliopoteza ajira ni wengi wanaorandaranda mijini. Fursa yoyote ya kunyakua mzigo wako ikijitokeza, wataitumia.
Wakati uko town na mzigo wako, unaogopa ya kwamba unaweza vamiwa, watu wamekupangia kwa jinsi fulani. So lazima utafute pali unaweza weka mzigo wako, uko na hakika kuwa ukienda hata masaa kadhaa urudi utaipata pale.
Ni taswira hiyo iliyolipa wazo kundi moja la vijana kuanza kati ya kuhifadhi watu chochote kile katikati mwa jiji. Mtu anapofika katikati mwa jiji kwa pilkapilka zenye kumshughulisha sana kiasi cha kushindwa kuzunguka mjini na mzigo wake, vijana hao humpunguzia masumbuko.
You might be having a bulky bag ama a bulky package, and they don't have enough shelf area to keep your bulky package.
Tulimpata John Kihara, mmoja wa vijana hao, akiwa katika harakati za kumhudumia mteja wao katika store hiyo ya kipekee iitwayo Shikilia Stores. Kihara alitufahamisha kwamba waliibuka na wazo hilo baada ya uhalifu kuongezeka nyakati hizi za korona kutokana na wengi kupoteza ajira au biashara kuporomoka.
Watu wengi wamepoteza job na unajua honestly ni mavijana, kama msee hana job inabidingi sometimes anatafuta kitu ya kudu. Unapata labda amejiengage kwa some things that are not so good, and so you find, for example, wanaanza wizi na nini, that increases the insecurity in the CBD.
Lakini biashara hii ina mihimili miwili muhimu kwa mteja: uaminifu kwa mteja na usalama wa mali yake anapoileta hapa.
Unatembea town uko na laptop, ukienda side zingine za town laptop inaenda. Unatembea town umebeba bag, bag inaenda. And so you find with this kind of service, it's helping the public, the streets to keep their things secure.
You can leave your laptop, your phone, even expensive stuff more than that, and still you'll still find them there.
Vijana wanaofanya kazi hii wanasema kazi ni kazi, mradi inaleta chakula mezani, badala ya kuingia katika uhalifu au kupata masumbuko ya kiakili kutokana na magumu ya janga la korona.